Elimu ya tauhidi. Elimu ya tauhidi ina masala mengi sana. Elimu ya tauhidi ni elimu ya kumjua Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Tauhidi ni kumwainisha Mwenyezi Mungu, na ndio tumekatazwa sana. Hufai wewe kama Muislamu uwe unaona Mungu kwenye akili yako, labda Mungu yukoje, labda anakuaga na vikiti vikubwa sana anakaaga mahala, au sio? Labda Mungu ana ndevu, ana macho labda makubwa, ana vimwili vikubwa sana, yuko kama mlima, labda ukubwa wake ukoje? Huo unaona. So kama unamuona Mungu alivyo, hujajua Mungu bado. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ni maujudu bila makani, anapatikana lakini hana sehemu maalum. Ya kuna kasehemu maalum Mungu anakaaga, ameteua, amejenga kajumba ka vioo, ndio anakaaga sehemu hiyo. Huo ni mtihani watu walionao. Japo baadhi ya jamaa wengine wako wanahukumu kuwa Mungu labda kama Qur'ani na Ar-Rahmanu alal arshi istawa. Kuna watu wanatolea taswiri ya aya kama hii kuonyesha Ar-Rahmanu alal arshi istawa kuwa ni Mungu anakaa kwenye arshi na amekaa. Kwa hiyo wanazuoni wengi wamekataza masuala kama haya, usitoe taswiri ya kinamna hiyo, labda kwa juu kule juu kabisa hiyo arshi aliyoijenga Mungu ndio kuna mahala ameteua, labda anakaaga, ametengeneza makochi, labda ana upana gani Mungu, ana urefu gani, ana mbele na nyuma, ana kulia na kushoto Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni matatizo sana. Hii ni elimu ya kwanza. Kama hujamjua Mwenyezi Mungu hufai kuabudu, kwa sababu hata Mtume mwenyewe ameeleza taarifuni kabla an taabuduni, kwa nijueni kwanza kabla hamjaanza kuniabudu. Kwa sababu hiyo kwanza ujue, mpaka ujue yule unayemwabudu ni nani, unamjuaje? Unamjua kwa sababu gani? Anavaaga makoti kipindi cha baridi, anakuwa na likofia. Mungu ana kofia au anavaaga litaji hivi? Huo ni mtihani kwamba tulionao sisi Waislamu. Sasa yote haya ili watu wafahamu, ni watu wasome, mpaka wasome, na kusoma haswa ni kusoma mpaka watu wakomae kabisa katika mazingira haya ya kumjua Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Hata kama wanaingia kwenye ibada wanaabudu, wameshafahamu Mwenyezi Mungu. Kwa ufupi, kuelewa tu Mwenyezi Mungu anapatikana, lakini hana sehemu aliyotengeneza Mungu ndio anakaa. Kwa sababu ukipata sehemu anapokaaga Mungu, itabidi upate urefu wake na upana na ukubwa wake ukoje, sababu hiyo sehemu anapokaa Mungu ameumba yeye, ndio yeye mwenyewe alikataza, laisa kamithlihi shay'un, hakuna kama mfano wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kitu chochote. Mungu anafanana na binadamu, kama baadhi ya jamaa wengine wanasema Mungu amemuumba mwanadamu kwa mfano wake, yaani kama mwanadamu alivyo na Mungu ndio alivyo. Kwa maana Mungu anapua, ana matundu mawili, ana macho, ana masikio. Mungu ana nywele vidogo vidogo hivi, ni ndefu au ni fupi, ni za kipilipili au ni ndefu kama za watu gani, ni mweupe ni mweusi. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'u al-alim. Mungu hana mfano. Ukitoa wajihi tashbihi kwa Mwenyezi Mungu bado hujafahamu Mungu. Ukiona Mungu anafanana labda na mtu fulani au na mtu fulani ana madevu mengi sana, ndio unaona kama Mungu ndio anafanana kitu hiyo, bado haijajulikana kumfahamu Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kubwa zaidi ni watu wasome, ni elimu ndio kwamba inayoondoa mambo haya. Elimu itapatikana vipi? Elimu inapatikana kwa kusoma, na kusoma ni kwa juhudi kubwa ndio ile elimu ipatikane. Kwa hiyo sisi tuombee Mwenyezi Mungu, al-ardu tayyib yakhruju nabatuhu biidhni rabbih walladhi khabutha la yakhruju illa nakda. Ardhi nzuri inatoaga mazao yake yanatoka, lakini ardhi kama ni mbaya nayo na mazao yanatoka vile vile. Kwa hiyo na kama tulivyosisitizwa jana, tulipewa mawaidha makubwa sana ya kuhusu wakina mama. Kwa wakina mama ndio walezi wote, ndio waliozaa.
Wanaume ndio waliozaa mitume. Hata mitume wale hawajaumbwa. Mtume mmoja tu ndio hajawahi kuzaliwa, ni Nabii Adam peke yake. Huyu ndio nabii ambaye kwamba aliyoumbwa. Nabii Adam tu ndio aliyoumbwa, ameumbwa kwa ardhi saba na urefu wake ilikuwa ni dhiraa ngapi? Dhiraa 60. Dhiraa ni moja ni hivi. Kwa hiyo urefu dhiraa 60, upana dhiraa 7, hivi ukiweka hivi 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 mpaka mara 7 ndio ilikuwa upande wa nabii, upana wa Nabii Adam alayhi salatu wasallam. Huyu hajaumbwa, na ndio maana sisi tunaitwa binadamu. Binadamu maana yake ni wana wa nani? Wa Adamu, ni watoto wa Adamu, ni sisi. Kwa hiyo mitume wote wamezaliwa na wamezaliwa na wakina mama. Kama tunavyoeleza siku zote tu, kwa upande wa kina mama hajawahi kupatikana nabii. Hakuna nabii katika upande wa kina mama, lakini wasomaji wako waliosoma daraja za juu kabisa kwa elimu walipatikana. Kwa upande wa utume tu ndio haijawahi kupatikana nabii kwa wakike, kama makhatibu labda wa kwenye mimbari au imamu wa kusalisha msikitini, wanawake hawajawekewa sheria tu na Mungu. Sio kwamba hawajui, lakini sheria ya Mungu haijaweka wawe hivyo, lakini ndio wanaoongoza dunia kwa mazingira yote ya ulezi, ndio wanao walea. Hata hao maimamu mnaosikia maimamu wamezaliwa na wakina mama. Namalizia tu kwa ikhtisari, sije nikakazana sana nikaribu. Alimamu Abu Hanifa amezaliwa na mama ambaye kwamba ulama watueleza yule mama yake alipatikana kwa njia gani. Mama wa Alimamu Abu Hanifa ni Nu'man bin Thabit. Huyu Nu'man bin Thabit babake Abu Hanifa alizaliwa na mama ambaye kwamba huyu Nu'man alikuwa anapita katika safari zake, wanapita mahala hivi, ikawa njaa imemshika sana, njaa imempata njaa sana, akakuta bustani lina vitu vingi, kama sijui ni tende zilikuwa, kwa sababu ni nchi za Waarabu huko, kama sijui kulikuwa ni mapera au na nini na miwa, lakini inajulikana, lakini kwenye bustani. Nu'man bin Thabit kila akiingia kila akipiga hodi kwenye lile shamba kwenye mwenyewe hajapatikana, na njaa imemshika, akaingia, ikabidi ale yale matunda yaliyokuwa pale, lakini alikula bila idhini ya nani? Ya mwenyewe, akayala. Baada ya kuyala yale matunda ameshashiba tayari. Sasa ikabidi wamngojee mwenyewe, aanze kutafuta mwenyewe. Baadaye kuja kumtafuta mwenyewe, yule mwenyewe alipopatikana akasema, bwana, naomba unihalalishie kwa sababu nimekula hiki chakula bila idhini yako, naomba unihalalishie kwa sababu nitakuwa nimekula vitu vya haramu. Yule mwenyewe akasemaje? Mimi nitakuhalalishia sawa, umekula chakula cha haramu, lakini kwa sharti. Sharti zangu ya kwanza, uoe binti yangu, uoe binti yangu, mimi nina binti, umuoe. Lakini huyo binti ana matatizo, inabidi umuoe. Akamwambia huyo binti kwanza haoni, ni kipofu, kisha ni kiziwi, ni bubu, sinaeleka vile vitu hivyo kwamba vile kwamba ndio shughuli zote za binadamu zikawa zote ni matatizo. Miguu yake naye hatembei, ni kiwete, ni bubu, haoni, afanye nini? Kwa hiyo inabidi umuoe huyo binti, ndio hii ndio sharti yangu, ili iwe ni halali hiki ulichokula. Akasema sawa. Ndio huyo Nu'man bin Thabit akasema sawa kwa ikhtisari, akafungishwa ndoa. Alipofungishwa ndoa, anaenda sasa kumuona huyo mke aliyomuoa, kwamba mwenye matatizo hayo, haoni, hasemi, ni kiziwi, ni bubu, ni kiwete. Akifika anatoa assalamu alaikum. Yule binti akapokelea wa alaikum salam. Mshikeli wa kwanza ukafunguka, sababu kama ni bubu hawezi kusema, au sio? Lakini lingine akawa anamuona, mbona amemuona sasa kwa macho, na kama angekuwa hasikii hangesikia hii salamu iliyotoa asalamu alaikum. Inabidi sasa akayaona yote, na kisha akasimama akayaona yote, hakuna.
Lakini akakaa akakaa akakaa, baadaye ikabidi amuulize yule ndio mkwe wake sasa alimfundisha, ndio uliniambia moja mbili tatu, lakini mbona sijayaona? Akamwambia ni kweli, ni kweli kama nilivyosema, lakini ina maana haoni isipokuwa binti yangu haoni isipokuwa zile sehemu Mungu alizoruhusu nini kuona tu ndio anaona. Ndio maana nikwambia huyu ni kipofu, hasikii isipokuwa anasikilizaga tu, hasikii isipokuwa anasikia tu yale maneno ya Mungu yaliyoruhusiwa na Mungu basi. Hatembei isipokuwa anatembea zile sehemu ambazo kwamba Mungu tu alizomwamrisha atembee. Yote hayo akawa ameeleza kuwa ni sheria itakuwa hivi. Ndio huyo mama ndio akamzaa nani? Abu Hanifa wa Nu'man wa Thabit. Ndio maana nikasema al-ardu tayyib yakhruju nabatuhu biidhni rabbi. Kwa yule mama alikuja akamzaa mwanazuoni mkubwa sana mpaka akawa imamu al-madhhabi katika madhhabu ya Abu Hanifa. Leo huyo Abu Hanifa mama yake ndio huyo, alitokana na mazingira kama hayo. Haya ni maneno tuliyoelezwa na wanazuoni na yameandikwa kwenye vitabu. Inshallah tuwaombee Mungu na nyinyi muwe wa mama wazuri inshallah, na watoto wetu hao tuwasomeshe wao wazuri, wao ni watu wa kusimamia masuala ya kidini kwa sawasawa, na wao wanasomesha. Na tukisoma kweli tu tunajitambua na tuwe na musawa mzuri. Ukisoma basi lazima usomeshe na wenzako, ndio maana ya kusoma. Mal ilmu illa bil amal, haitwi elimu isipokuwa ni kuitumia, na kutumia elimu muhimu. Ukisoma alafu ukae haina maana yoyote inshallah. Kwa hiyo ni kwa ikhtisari, nimepotezea muda kidogo, naomba mnisamehe kurudisha maiki hii kwa kiongozi wetu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah wakafa, wa salawatu rabbi ala alhabibi almustafa wa ala alihi wa ashabi shurafa. Amma ba'd, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wa biqalbi bihaqi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tuko Endasak Manyara, tuko na umahati baada ya kuwa wako katika kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kusherekea na kusoma Maulid, na imekuwa ndo kawaida yetu mwezi kama hunu huwa twaja hapa na twahudhuria tukija kuwapa nasaha wanawake, na magharibi tukiwa na wanaume tukisoma Maulid na tukiwapa nasaha, jambo ambalo kwamba limefurahisha kuona mmehudhuria kwa wingi, vijana, wazee, mama zetu wote kuhudhuria katika hadhara hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ikijulisha hili hujulisha mahaba makubwa ambayo mlionayo kwa Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi watu wapenda tukiwa na mhadhara wa wanawake tuwazungumzie mambo yanayohusu wanawake. Wanawake kuna umuhimu sana kuzungumziwa mambo yanayowahusu wao. Wanawake kuna muhimu uelezewe zile haki ambazo kwamba zatakikana kwa wao, na kama ninavyosema siku yote, mama ndiyo madrasa ya kwanza ya kusoma mwanafunzi, kisha ni madrasa nyingine. Na Mtume swalla salam alikuwa akiwahusisha wanawake kwa khutba. Mtume aliwekea darasa maalumu wanawake akiwasomesha darasa. Mtume aliwekea darasa maalumu wanawake kila wiki, na kukieleza mambo mingi. Katika mambo ambayo kwamba alieleza, aliambia ya maashara nisa. Mtume aliambia wanawake, ya maashara nisa, enyi mkusanyiko wa wanawake, akthirna min alistighfar. Mtume aliambia mkusanyiko, tasaddaqna wa akthirna min alistighfar. Mtume aliambia wanawake, toeni sadaka sana na mulete istighfari sana. Yaani wanawake watoe sadaka sana na waombe msamaha kwa Mungu sana. Kwa nini Mtume awaambie wanawake watoe sadaka sana na walete istighfari? Na hii ni kuonesha kwa kuwa wanawake ndio wenye kuleta istighfari. Hata Mtume mara nyingine akifanya mchango na wanawake, Mtume akifanya mchango wanawake watoe, na wanawake huwa wanatoa kweli kweli, mwenye hela, mwenye nguo, mpaka wengine wamevaa bangili za dhahabu na mikufu ya dhahabu wanatia mchango wao. Yaani tasaddaqna, Mtume ambaye toeni sadaka, tena waakthirna min istighfar, na la pili leteni istighfari nyingi sana. Wanawake watakaoleta istighfari waombe msamaha sana, wasema astaghfirullah ama astaghfirullah alazim alladhi la ilaha huwa alhayy alqayyum wa atubu ilayh, ama rabbi ighfirli, ilhasi waombe Mungu awasamehe. Kwa nini? Sababu gani Mtume ambaye wanawake toeni sadaka na mulete istighfari kwa wingi? Fa inni ra'aytukunna akthara ahli nar, sababu mimi nasikitika ni wamewaona wengi wanawake wako motoni. Samahani, Mtume asema amewaona wanawake wengi, maana Mtume alioneshwa pepo na moto, akasema katika pepo naona wale watu maskini maskini wanyonge nyonge ndio wengi, na katika moto naona wale wanawake na wale watu wenye hela hela wale wengi wako motoni. Lakini wanawake, hata nyinyi pia mtaswala, kwa nini sisi tu wengi motoni? Maswahaba kwambia fama wale maswahaba wanawake fama baluna aktharu min ahli, kwa nini sisi wanawake tuwe wengi motoni? Kuna sababu gani? Kuna hatia gani? Kuna kosa gani? Mtume akasema nyinyi wanawake, lianna kunna takfurna al-ashira wal ihsan, nyinyi muna matatizo mawili, mwakanusha tangamano na mwakanusha wema ihsan. Yaani nyinyi wanawake mwakosa katika ile tangamano na ile ihsani mwaikanusha, takfurna ashira. Kuna hadithi nyingine tukthirna laana wa takfurna ashira, mwapenda kulani sana. Yaani wanawake samahani, mwapenda kuwapiza sana Mtu anamwapiza mtoto wake, mtu anamwapiza mume wake, mtu anamwapiza jirani yake Kila saa la kwanza la pili, tena swali wazee wazee ndio sana apenda kuwapiza piza. Amenifanyia hivi, Mungu akuvunje maguu, Mungu akufanye kipofu, Mungu akufanye hivi, Mungu tena wengine wasikitisha, mtu anamwapiza mtoto wake alomzaa, mtoto umemzaa, acha kukusaidia, acha kuletea hela, anafanya kazi, mwanangu letee hela, basi Mungu atakupa alakupa. Sio kwa haswali, hamletee hela, ndio nifanyie. Basi nyinyi mwafanya sana, mpenda sana kulani, takfuna alashira, kisha mwakanusha tangamano na hisani. Yaani mwanamke utakaa naye, umemuoa, umekaa naye miaka 10, miaka 20, mmekuja kugombana, kukosana, ya kuachana. Sasa anaanza kukukashifu, kukutaja mabaya yako na kusahau ihsani yako na wema wako. Mume amekaa na wewe, amekulisha, amekuvesha, amekosea, mumeachana basi. Ule mmoja sema khalili sahjuru li dhambi lastu adhkuru, rafiki yangu tamgura sasa makosa. Sasa wewe ushaachana, si basi unaanza kumsema ule mwanamume, mume gani ule? Ule si mume, ule majaliwa, ule mume hana maana, alikuwa haniangalii, ati hanipi chakula, hanipi nguo, akinipiga, akifanya hivi, kumbe yote ni uongo. Na ni uongo kwa dalili gani? Wewe miaka 20 utakubali vipi ukae na mwanamume hakupi chakula, hakununuli nguo? Kweli utakubali? Si ushakufa, hakupi chakula. Kisha uongo mwingine, mbona tukuona wavaa na mume wako hakupi nguo? Hizo nguo unazozivaa umezitoa wapi wewe na mume wako hakupi? Unasema hakupi chakula, ulikuwa ukila nini miaka 20? Ulikuwa ukila chakula gani? Ukila mawe na mchanga. Sasa mume wako anakupa, lakini umesahau. Mwanamke, Mtume asema law ahsanta ila ihdahunna dar thumma ra'at minka shay'an Qalat ma raaitu minka khairan kat, yani mwanamke ukamfanyia wema siku yote, siku moja tu ukaja ukakosea ukateleza, basi atakwambia sijaona kheri yako mimi. Yani mwanamke afuata makosa tu, yani hukuona. Mathalan mume wako kila siku anakuletea pesa za chakula, kila siku anakuletea mboga, kila siku anakuletea, lakini kwa siku moja akawa hana pesa, hana hela, ama siku moja akasahau, ama siku moja akachelewa, basi utaanza atajuta yule mwanamume, kwa nini leo hukuletea mboga, nimekuagizia mboga, kwa nini leo umechelewa, kwa nini leo huna? Ndio mzee wetu Alimamu Hadith Muhammad Shaykh Said AlBeidh asema mwanamke ana vikapu viwili, kikapu kimoja anakiweka mbele na kikapu kimoja anakiweka nyuma, ana kikapu hapa na huko. Sasa yale makosa yako mume anatia mbele, ukimkosea atia pale kwenye kikapu cha mbele, na yale mazuri yako na mema yako ayatia nyuma. Kwa hiyo sasa yeye yale mema hayaoni, lakini yale maovu yale akiangalia hivi anaona. Kwa anakumbuka. Sisi wanaume kawaida yetu kusahau. Mwanamume anaweza kusahau lema na mwanamume anaweza kusahau baya. Mwanamume ni mtu kusahau mambo mingi, lakini mwanamke hasahau kabisa. Katika sifa wanawake, kama wenyewe anakuambia ahasu bil mahsusat, yani mwanamke hasahau katika zile ambazo kwamba zenye kuonekana. Mwanamume ni ahasu bil maanawiyat, mwanamume hasahau vitu vya kimaana. Yani angalia tofauti ya mwanamke na mwanamume. Mimi nimetoa khutba hapa, ahasu bil maanawiyat, hawa wanaume watajua kwa bwana ustadhi ama sharifa amezungumza jambo kadhaa, wape darasa, watajua ile khutba leo. Lakini mwanamke ahasu bil masal, atajua hizi nguo ulovaa, amevaa jacket nyeusi, amevaa miwani, amevaa kofia, yani hata miaka 20 atakumbuka hili vazi. Kuna hapa wanawake ambao kama huyu karibu miaka 10 na mhadhara, aweza kuambia mwaka juzi amevaa kanzu rangi gani, mwaka jana amevaa rangi gani. Ahasu bil mahsusat, yani mwanamke zaidi kuona hasa, lakini mwanamume hajui kamwe. Ukamwambia jana nimevaa kanzu gani, hajui. Lakini mwanamke ambaye miaka 10 nimevaa kanzu gani, ajua. Ye mwenyewe nguo zake azijua, ajua mpaka ile nguo ya harusi ajua, tena ajua ile nguo imemkaa vizuri, haikumkaa vizuri. Sisi hatuna kama wewe ukienda harusini kwa wanawake wengine utaona ameketi nyuma, angalia rangi yao kila kama basi anaanza kuenjoy tena, anakaa. Wengine hawaendi harusini, huenda kusengenya tu, anaangalia mwangalie amevaa kanzu ndefu hata haimtoshi. Wengine amevaa kanzu fupi, amevaa kanzu mibana, sasa afanyaje? Amevaa kanzu mibwaka, sasa afanyaje? Wajua kubwaka mwenyewe sio kubwaka mwanamke, yani kanzu nene, amevaa kanzu nene hivi nyuma unakulea asi kulea nene, yani amevaa kanzu nene, yani kawaida. Ndio hata kati moja Mtumi alikuwa amekaa baadhi na wake zake, mwida akaja mwanamke. Mtume kuna wanawake, akaja mwanamke. Mwanamke mwenyewe alikuja, mwanamke mfupi, mwanamke mfupi amevaa kanzu ndefu mpaka mguu chini. Kazungumza na Mtume mambo yake hela zake. Punde sekunde akaja mwanamke mwingine, mwanamke mwingine akaja mrefu amevaa kanzu fupi. Ule mfupi amevaa kanzu ndefu na ule mrefu amevaa kanzu fupi. Basi wale masahaba wake za Mtume akamwambia Mtume sallallahu, hawa ni vipi hawa? Si ungebadilishana tu, eh? Ule mfupi akampa ule kanzu yake ndefu, na ule ndefu akafanya nini? Akampa ule mfupi kanzu fupi. Basi kuna shida. Kwa nini huyu mfupi avae ndefu na mrefu avae fupi? Basi Mtume anamwambiaje? Anaambia mmemsengenya. Kwa nini kusema hivyo? Angalia, yani kusema tu kwa kuwa mrefu amevaa kanzu fupi na mfupi amevaa kanzu fupi, mmemsengenya. Sasa fanyaje? Mtume anambia alfidhi, alfidhi, tema tema, yani toa. Basi yule mwanamke akatema na akatoa pande la damu, pande la nyama la binadamu, yani alitapika nyama ya binadamu kwa sababu mmemsengenya. Wanawake wawili walikuwa wamefunga, wakamwambia Rasulullah, sisi tumefunga, njaa imetubana, tunataka kufungua, tumeshindwa na swaumu, swaumu hatuiwezi.
Amemtoa sahaba amwambia Mtume. Mtume akamwambia waambie hao wanawake wao washakula kitambo, washafungua kabla ya kula. Sahaba akamwambia Mtume anasema nyinyi mshafungua kufunga kama tumefunga sisi, hatuletea chakula, hatuletea maji. Akarudi kwa Mtume, ya Rasulullah, wakwambia wao hawakula, wamefunga, atakafungua. Mtume akamwambia wamekula. Haya, tukweni mabeseni ile madishi mawili, kila mtu mwekeni. Haya, jitapisheni nyinyi wanawake wawili, jitapisheni. Basi wanawake wakaanza kutapika sasa. Wale wanawake wengine walifunga, wakuja kutapika, wakaja katapika viungo vya binadamu, moja katika mkono, moja mguu, moja kichwa, binadamu. Yani kipande cha mtu akiogopa atakipande la utafikiri ni mbuzi akatwa kata, binadamu, utafikiri ni wale wanga wala binadamu. Anatema anatema, ikiangalia katika ile sufuria kumejaa damu na viungo vya binadamu, mkono, mguu, nini. Mtume akamwambia basi nyinyi mlikuwa mkimsengenya huyu. Yaani ukimsengenya, wajua ukimsengenya mtu ni kama ule mla, ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhi maitan fakartumu. Mtume asema, je, mmoja wenu apenda kula nyama ya mfu tena binadamu? Chukieni. Wewe ukisengenya, mwanzo kula nyama ya binadamu, kosa la kwanza. Kisha la kosa la pili, umekula alokufa, sio binadamu, hakuchinjwa, maitan, yani mtu amekufa. Fakaritumu, chukieni. Yaani Mtume asema chukieni. Ndio Mtume alipokwenda katika Israeli akawaona watu wanakaa wanakula mfu ya binadamu. Mtume akamwambia wala nini? Akamwambia watu wakusengenya. Na sisi mashaallah, tukisema mashaallah, wanawake wakenda katika mambo, basi katika harusi ni kusengenya, katika msiba ni kusengenya, fulani ni hivi, fulani ni hivi, fulani, yaani imekuwa kama ndio chakula chetu hichi, kusengenya. Kwa Mtume akamwambia mwanamke ukimkosea, umemfanya wema siku zote, basi utamuona atakanusha ile hisani yako. Na hii inatakikana, wala tansau alfadla bainakum, musisahauni fadla baina yenu. Ndio yule mwanamke mmoja kwenda kwa Mtume akamwambia, sallallahu, mimi mume wangu simtaki, nataka uniachishe. Mtume akamwambia, kwa nini? Akamwambia mimi mwenyewe naona dini yangu naweza kupata kasoro fulani, kosa fulani, kwa hiyo niachishe. Mtume akamwambia, je, utamlipa mahari yake? Ule mwanamke akasema nitamlipa. Utamlipa mahari, alimpa shamba. Akamwambia utamrudishia shamba lake? Akamwambia nitamrudishia. Mtume akamwambia haya, hapo ndio ikatoka nini ile khulu. Katika kuachana mwanamume kumwacha mwanamke kuna sampuli tatu. Sisi tuna sampuli nyingi, lakini sheria ni tatu: ni at-talaq, ni al-fasxu, ni al-khulu. Ima ukuachwa, mume wako aseme nimekuacha, tena aseme, asitume message. Akituma message kwa talaka ipatwe, aseme. Hata kama tumwambia mtu akwambie, atamwambia mamako, atamwambia babako, atamwambia rafiki yako amekuacha. Yaani talaka ni mpaka useme, na kuoa mpaka useme. Ukiandika message, mume wako amekuleta message nimekuacha, hajasema, hujaachikika, bado ni mke wako. Hilo mwanzo talaka. Kisha la pili ni alfasq. Fasq maana yake ni kucancel, yani ile ndoa kuifuta. Kufuta vipi? Yani mathalan mwanamume ana aibu fulani ama mwanamke ana aibu fulani, basi wewe unaweza kwenda kwa shekhe ukafanya sitaki tena ndoa. Mathalan mume wako amesafiri, hajulikani uko wapi, unaweza kwenda kwa kadhi, bwana, mume wangu sijui uko wapi, kwa hiyo nitaka fasi, ukaandikiwa fasi. Yani kata. Lakini kama wajua, basi huwezi kufanya fasi, itabidi yule kadhi afanye mawasiliano mpaka ajuane naye, kisha ndio. Kwa hivyo fasi mwanzo ni kwa mume wako hajulikani uko wapi. Kisha la pili, mume wako hakupi chakula, hakuangalii. Kwa hiyo kadhi akaambia kuangalie ama afase. Kisha la tatu, mume wako halali na wewe. Kuna wanawake hajalala na mume wake miaka 10, wengine miaka 5, wengine yani hajui kulala na mume, hajui kulala na kitanda na watoto tu. Basi mtu kama huyo mwanzo hajulikani, kisha chakula, kisha halali naye. Kisha lingine fasi ni kichaa, ima mume ama mke ameshikwa na kichaa. Wewe mwanamke, Mungu asikujalie, muda amekuwa kichaa, na wewe umeola na mwanamume, muda mwanamume amekuwa kichaa.
Basi hapo pia ile ndoa itafanya nini? Itafasikiwa. Sasa ikiwa mwenyewe utakubali kukaa na kichaa, shauri zako, lakini hakuna kuacha kwa sababu ya ugonjwa. Usende kwa kadhi, bwana mume wangu ni mgonjwa na au mke wangu ni mgonjwa, kwa hivyo niachishe, hapo haifai. Ugonjwa ni mambo ya Mungu, lakini kichaa waweza kuhesabu kichaa, utalala naye vipi wewe? Sasa kukuua. Hiyo ndo lingine la kufanya fasi ni kwa kuwa wewe huwezi kustarehe na yeye ama yeye hawezi kustarehe na wewe. Yaani mathalan mume wako hawezi nini? Yaani hana nguvu za kufanya. Mathalan yule wewe jenahu kamulghatu la amala la, yaani mtu ambaye kama hana kazi, kila kiingia hawezi, kila kiingia nitaelewa kuingia wapi, hawezi. Ama silo tu au ninio ile imekatwa kabisa, hakuna kitu pale, kama ndizi ile imekatwa imeliwa, basi pia hapo itakuwa aweza kufasa. Ama mwanamke wewe huwezi kumwingilia, kila ukifanya huwezi. Pale kwenye kule kuna road block kule, kuna beri pale, kila ukifanya huwezi, pengine kumeinua kifupa ama kinyama ama kinini, pia waweza. Ama pengine hawezi, pengine hawezi kwa ukubwa, hawezi kwa udogo, kwa hivyo nini aweza kufanya fasi. Hiyo ndio pili. Ya tatu ni khulu. Khulu maana yake ni kwenda kwa kadhi, mke hakutaki tena. Wewe kama humtaki tena mume wako, unakwenda kuinunua. Kwa nini? Hii inaitwa talaka ya kununua. Talaka ya unakwenda, wala sio ufanye hivi kwa sababu umepata mchefa, umepata mwanaume tajiri kwa Dar es Salaam huko, huko London huko, mmejuana katika mitandao, huyo takia tunge sake tu tukilima maharage na mahindi. Mimi nimepata huko, nitakwenda London huko, nitakwenda Amerika, nitakuwa madola na mapaundi huko, nitakwenda Dar es Salaam nyumba la ghorofa. Ati sasa ndo una utaki wafanya khulu. Hapo haifai. Ikiwa mwenyewe umeona sasa haiwezekani tena kule. Lakini kuna wanawake wengine wana matatizo, ati mume wake halali na yeye, basi ashaniacha halali na mimi, hajakuacha kutolala hata kama miaka 10. Mume wako halali na wewe miaka 10, ni mume wako vile vile mpaka aseme nimekuacha. Akishasema nimekuacha, itabidi ukae eda. Ikiwa una ada zako za mwezi utakaa tohara tatu. Ikiwa wewe ni mtu mzima, maana talaka hata mtu mzima, basi utaketi miezi 3, hiyo ndio eda. Na ikiwa mume wako amekufa, utakaa miezi 4 na siku 10, wala utojipamba, utakula chakula safi nzuri, utojipaka mafuta mazuri. Na ukiwa na eda ukae ndani, sio ukae eda watu waje kusalimia, watu waje kukupa pole. Mwanamke akiwa na eda haifai kuonekana na mwanamume yoyote ila wale ambao kama maharimu zako. Wewe ukiwa na eda, mwenye kukuona, tena hasa eda kufiwa, mwenye kukuona ni babako, ni watoto wako, ni wajukuu zako, ni ndugu zako, ni babu yako, ni mtu ambaye kama mmenyonya pamoja, ni mtoto wa ndugu yako wa kiume, mtoto wa ndugu yako ule asofaa kukuoa ndio afaa kuona, ule anayefaa kukuoa hafai kukuona. Walisema lakini wakati mume wangu alikuwa akija kuniangalia, huyu rafiki yake mume wangu hakuna. Lazima ujifinike, wala si lazima uketi chumbani, unakaa sebeleni, unakaa unazungumza, lakini hii ndio eda, wala hufai kutoka kabisa ila kwa dharura, mathalan mgonjwa au umefiliwa, hapo ndio utatoka. Lakini ukae miezi 4, wala usivae nguo nzuri, wala usitie mafuta mazuri, wala usile harufu nzuri, wala usijipige kwa sabuni nzuri. Hufai kutumia sabuni za kunukia nukia hizi. Ukitaka kuoga, chukua sabuni ya kuosha zombo, ile sabuni ya panga, unajua ile? Na ile basi ndio oge nayo. Hata kama ni pambe nini, lakini hapo kidogo oga sabuni hiyo. Wala hufai kujitia mafuta, mafuta yote, si mafuta nazi, si mafuta mazuri, hapo wewe hufai. Wala hufai kula chakula ambacho kwamba kina harufu nzuri. Chakula kimetiwa vanila haifai, chakula kimetiwa iliki haifai. Kwa hili ndio eda. Basi mwanamke, Mtume asema lau ahsanta ila ihdahunna dara Thumma ra'at minka shay'an qalat ma ra'aytu minka khair. Chukua chochote. Mtume akasema, na hawa wanawake akili zao ziko chini kidogo, akili zao ziko chini, lakini na dini pia iko chini. Lakini mwanamke akili yake, wajua mwanamke akili yake huona hapa, haoni pale. Mwanamke yeye huona hapa, haoni pale. Dalili nipi? Chukua hela umpe mwanamke, mwambie pesa hizi hela ni zako. Chukua hela mwambie zako. Kweli mwanamke hela zitabakia? Eh? Hela zitabakia? Hata atazimaliza zote. Ukimpa hela, mpe utakazo. Mpe 100,000 bwana. Bwana 100,000 tumia cha uweke akiba. Basi 100,000 haramu kama itakaa. Amepata amerithi, amepata 200,000, 300,000, milioni. Hapo hapo anakwenda dukani kufanya shopping. Akaenda dukani, nyumba yake yote atakuibadilisha. Vitanda vifai, makochi hayafai, mazulia hayafai, maji hayafai. Yaani yeye ile hela kwake yeye hawezi kuicontrol. Na wewe pia huwezi kumpa mwanamke hela akakwambia bwana asante sina haja tena hela. Huwezi. Na wala huwezi kuwahi hata siku moja mwanamke akakutumia pesa. Ushawahi fanya? Wewe mwanamume, mke wako ama sio kwa mke wako, akushe pesa tu bwana, amekuletea tu, huwezi. Na wala huwezi kumtumia pesa 100,000 ule mwanamke akakwambia bwana mimi 100,000 ni nyingi, kwa hivyo 50,000 chukua wewe, 50,000 mimi. Na mwanamke ukimletea message yoyote atakujibisha, message yote atakuletea atakujibisha, ila message ya M-Pesa hajibishi kubwa. Atakwambia basi asante, nashukuru, nimefurahi, Mungu akulipe, Mungu akujaze kheri, atakutia mpaka peponi, Mungu akutie peponi. Leo umempa yeye, Mungu akutie nini? Na usipompa atakulipiza, Mungu akutie motoni. Usipompa atapizwa tu, Mungu akutie motoni, kichwa kichwa wewe. Umetaka hela ukunipa, lakini ukimpa ataomba dua. Na mwanamke kuletea message nzuri, naye atakwambia vizuri. Ukimwambia nakupenda, atakwambia nakupenda sana. Ndivyo sivyo? Ukimwambia I love you, atakwambia I love you too. Ukimwambia I love you 200, atakwambia I love you 400. Yaani ni lazima tu. Atakuletea neno zuri. Ukimwambia my heart, moyo wangu, atakwambia kichwa changu wewe. Yaani atakujibisha tu yote. Vile utakapomwambia tu basi, kwamba nakupenda sana, mimi nakupenda zaidi. Ukamwambia mimi silali, atakwambia mimi sioni. Yaani yeye kila kitu atakwambia tu. Hata lakini moja tu hakutii. Ukimtumia hela akwambia basi wewe mume wangu tumia 100,000, basi mimi nakurudisha 200,000, hawezi hapo. Ama aweza? Wewe umemtumia 100,000, yeye akwambia basi mimi nitakurudishia 200,000. Hapo panda pesa zamani. Na ukitaka kukosana na mke wako, chukua pesa, mwambie twende supermarket ama twende Dar es Salaam tukafanye shopping. Afadhali siku ya shopping, siku ya duka mpe tu, haya mke wangu chukua 100,000 kafanya shopping yako. Hata ujifanye boss atakwenda na yeye, ukifika utajipata pale. Mtaingia kwa furaha, mtatoka na matanga. Kivipi? Atafurahi, ataingia pale, ataanza kuchagua vitu sasa, atachagua hichi, atachagua hichi, atachagua. Sababu mke wangu pesa kidogo, na hichi tu, na hichi bado hichi tu, bado hichi tu. Hichi cha mwisho mweza unachukua na kingine. Hichi nimekipenda mimi. Ukifika pale 100,000 haitoshi. Na umempa 100,000. Sasa hapo ndo balaa kwa keshia. Piga hesabu hapa 150,000 hapa. Haya nimekupa 100,000 50. Mume wangu kwa hisani yako niongezeze 50, Mimi nimekulipa laki mzima 50, sikununua hichi. Ukimwongezea 50 akitoka nje ushamtumia, ushamfanyia shopping, akitoka nje mume wangu nimesahau kununua kitu fulani mimi. Huna 10,000 hapo ukanipa tena rudi. Basi utaona mwanamke Omar, salam ya karibu. Salam. Salam. Kwa mwanamke ni mtu sasa ndio Mwenyezi Mungu akasema wala tansau alfadla bainakum, msisahauni ihsani baina yenu. Lazima ukumbuke wema. Mtu yote aliyokufanyia wema, man sana ilaikum ma'rufan fakafiuhu fa in lam tajidu ma tukafiunahu fad'u lahu. Yani mtu akafanya wema basi mlipeni, na kila mwezi kumlipa muombeni dua. Wewe umeachana na mume wako, mwambie basi haya yashakwisha, sio kitoka tena anza kumaibisha. Bali wengine utaona mume wao akiwaacha anakwenda kwa mganga, anamroga yule mwalimu au yule mwanamume ati asioe tena. Na wengine hatari wanamroga yule mwanamume asifanye kazi tena, awe ni hivi hivi tu kama mtoto mchanga naye. Kwa mwanamke yataka akumbuke ihsani ya mume, na sisi wanaume tukumbuke ihsani yenu. Nyinyi muna fadhila nyingi mwatufanyia. Wakati mmoja ndio namalizia hapa, tumeona ndugu yetu la Said Hussein, inshallah naye atabaruku mahali kama hapa. Wakati mmoja mwanamke mmoja alikosana na mume wake. Ule mume namna alivyokasirika na mume wake alivyomkorofisha, ule mwanamume amekosana na mke wake. Sasa ule mwanamume akasema nenda kumshtakia Saidina Omari, maana Saidina Omari ni mkali sana, enda kumshtakia Saidina Omar. Mwanamume akatoka enda kwa Saidina Omar. Na si aghlab sana utaona wanawake washtakia wanaume kushinda mwanamume kumshtakia mwanamke. Basi akatoka, oh, salama sana, karibu. Ule mwanamume enda kumshtakia Saidina Omar. Akifika nyumbani, mlangoni wa Saidina Omar, amuona Saidina Omar watukanwa na mke wake. Mungu katika pawa alizowapa wanawake, na kwa sisi wanaume na ukali wetu na nguvu zetu, lakini kwa nyinyi basi sisi nguvu na ukali wote uondoka. Ndio Mtume anasema mara aitu aghlaba lidhi lubbi minkunna. Mtume anasema sijaona aghlaba lidhi lubbi, mwenye kumshinda zaidi mwenye akili minkunna. Yaani nyinyi wanawake mnatushinda sisi wanaume wenye akili. Je, mwanaume kama huna akili utashinda mara ngapi? Basi walipokwenda kwa Saidina Omar, akaona Saidina Omar anatukana na mke wake, na Saidina Omar amenyamaa kimwa, semi kitu. Maana Saidina Omar mpaka shetani mwenyewe anamuogopa, maswahaba anamuogopa, lakini mke wake yeye amuogopa. Wajua hawa wanawake ni mfano wa simba. Unajua simba? Simba mume na simba mke. Basi tukwambia wazi, simba mume mkali, lakini mbele ya simba mke amuogopa. Kwa sisi ni masimba, lakini kwa nyinyi tuwaogopa. Na hii ndio katika ajabu. Ila wale wengine tu, wale ambao kwamba hawana akili, ndio Mtume akasemaje? La yaghlibuhunna illa karim. Illa la yaghlibuhunna illa laim wala yaghlibna illa karim. Asema mwenye kuwashinda wanawake ni mwanamume mkorofi, na mwenye kushindwa na wanawake basi ndio mtukufu. Alama mwanamume kwa mtukufu ni mke wake kumshinda yeye. Yaani mara nyingine yatakiwa umwachie mwanamke, usimbane sana mpaka ukampi nafasi, wala usiwe mkali sana ukija nyumbani kama simba. Ufanye dhihaka. Sina Omar sema mtu atakaye nyumbani awe kama mtoto mdogo. Mara nyingine ukija nyumbani jifanye mjinga, jifanye bwege. Upo kule ndani, lakini sio mbele za watu. Kwa sasa Sayyidina Omar alipomuona yule bwana alipopita Sayyidina Omar akasema Sayyidina Omar tukana, alishika njia akaenda zake. Akasema ikiwa Sayyidina Omar Amirul Mu'minina mkali watukanwa na mke wake, je mimi hata nenda zangu. Sayyidina Omar akifunga mlango anamwona mtu amekuja mlangoni kisha kwenda zake. Sayyidina Omar akamwita, njoo njoo bwana, njoo njoo njoo. Uko na shida gani?
Akamwambia Amiri Muminina, nilikuwa na matatizo na mke wangu, lakini kija kwako na kuona wewe watukanwa, nikasema sasa nimepeka kilio matangani, nimepeka kilio msibani. Sasa yaani kama kwenye msiba wewe umekwenda walia, wewe uko nje, hadi kuna kwenye msiba atakocheke, hatacheka kweli? Watu walia leo tazidi kulia, kwa hiyo nimeleta kilio msibani. Mke wangu afika kadha kadha. Sayyidina Umar akamwambia yule sahaba, stamili, subiri, hawa wanawake ni hivyo mpaka tuwachukulie. Unajua mwanamke ni mfano wa nyuki. Mnamjua nyuki eh? Nyuki anakupa asali lakini anakudunga. Kwa mwanamke atakupa asali lakini mwingine atakudunga na ile sindano yake. Sayyidina Umar akamwambia, ngoja nikwambie, hawa wanawake kuna mazuri wanafanyia mema, si lazima. Wana mazuri mambo si lazima tufanyie. Sayyidina Umar akamwambia, innaha ghasalatun lithiyabi, huyu mke wangu anifulia. Kule kunifulia si lazima mwanamke akufulie. Mwanamke kumfulia mume si lazima, ni mwenyewe tu hisani. Watabakhatu lituami, mke wangu ananipikia. Kupikia pia si lazima. Wala tukwambie hivi na usipiki tena, kumbe si lazima kama hisani. Yeye kuna mambo pia anakufanyia wewe, si lazima akufanyie. Kisha wakabaza tule khubzi, akamwambia na mke wangu anipikia mikate, si lazima. Wa murdhiatun li auladi, na huyu mke wangu anawanyonyesha watoto. Kule wewe mwanamke kunyonyesha mtoto mchanga, mtoto mdogo si lazima. Na sharia ya kidini, mwanamke akizaa katika kunyonyesha lazima asikizane na mume, amlipe mshahara kila mwisho mwezi, apae senti za kunyonyesha. Mtasikizana, wala msitudai jamaa, Msikasema sana sisi tutaambia. Yaani sharia wewe ukinyonyesha ulipi, na lau ukasema akamwomba kwamba tusikulipi, basi wewe usimnyonyeshe mtoto. Lakini nyinyi maskini hamwezi, mna huruma, mna imani, itabidi yule mwanamume azenge mtu na amlipe. Kwa hiyo Sayyidina Umar akasema huyu anifanya mambo, anifulia nguo, anipikia chakula, anipikia mikate, anyonyesha na Israeli. Kwa hiyo na sisi lazima tuwachukulie. Mtu akimchukulia mke wake, basi Mungu pathabu. Wala usiseme mwanamke asiseme kuhusu mume, wala mume asiseme kuhusu mwanamume. Mwanamke asema mume wangu simtaki, ana kaida fulani fulani. Usiseme. Kila binadamu ana mapungufu yake. Kuna upungufu, kuna na mapungufu. Kuna upungufu na mapungufu. Mapungufu ni yale ya kawaida ya kibinadamu. Upungufu ni ule wa kusudi. Kila binadamu ana upungufu na mapungufu. Kwa mwanamume ana ila zake fulani na mwanamke ana ila zake fulani. Asokuwa na ila ni mahuru aini peke yake. Lakini mimi na wewe, wewe una tabia fulani kama si mzuri, wewe una tabia fulani si mzuri, wewe una tabia fulani si mzuri. Hiyo ndio itakana. Ndio yule bwana mmoja alikwenda kwa mwenye Badawi akamwambia, mimi nimekosana na mke wangu, mke wangu amekuwa mkali, mke wangu hanitaki tena, sasa nataka kusuluhishe. Mwenye Badawi akamwambia, mimi nitakusuluhisha, nitawapatanisha, sharti yangu ni moja tu, nitakalosema usipinge na nitakalosema nyama kimwa. Uko tayari? Suluhu sio mtu asema sema hata mimi nitakalosema wewe nyamaza kimwa, wala usibishe chochote. Mwenye Badawi Abi Ahmad Badawi akamchukua yule mwanamume akaenda mpaka nyumbani kwa yule mwanamke. Mwanamke ziko juu pressure. Akiingia tu mwenye Badawi na yule mume, mwanamke to mwenye mmefanya nini? Usitaki nini? Mwenye Badawi nyamaza tu kimya. Mimi nimekuja kuwapatanisha. Mwache mwanamke sasa, mwache mwanamke aseme. Akaanza akamsema mwanamume hivi, mwanamume achomeka, mwingine yake na soko yake amzudia mwingine. Kule mwanamume nyama kisha chini tu. Mwanamke Badawi asiseme mpaka mwisho. Mwenye Badawi akamwambia basi na leo adabu yako. Wewe mume, adabu yako kwa kuwa umemkosea mume mke wako, mwanzo muombe msamaha. Jambo la kwanza. Na jambo la pili, utatoa faini. Utampa hela na utampa na leso. Wajua wanawake, mwanamke hata akikukasirikia wewe, mpelekee hela tu akurudishie au utarudisha. Mwanamke hamtaki mume, lakini hela sitaki. Hata ukakosana naye, hata ukaachana naye, ukampa talaka, so ukamtumia pesa, hakurudishi. Ukampa pesa, basi kama utampa pesa na leso.
Ule mwanamke asante mwenye nini kwamba sana. Sasa akitoka ile mwanamume ziaka, mwenye mambo gani? Umwambia nini huyo? Unaambia nitoe pesa, sina pesa. Umetoa leso, mwenye baadaye akamwambia sio pesa. Hiyo faini ndio yangu. Mwenye baadaye akampa hela na mwenye baadaye akampa na leso akampelekea. Akapatanisha. Yani hapa kuonesha amesuluhisha. Kwa wasulu khair. Nyinyi mko sana, iteni wazazi wasuluhishe, sio kuachana. Mungu hapendi talaka. Abghadu halal Allah talaka. Halali aliyochukia Mungu ni talaka. Usipende kuacha. Mungu hapendi mwanamke mwenye kuacha sana, mwenye kuacha sana na mwenye kuacha sana. Hampendi mwanamume mwenye kuacha sana, hampendi mwanamke mwenye kuacha sana. Maana wanawake wengine huyu sijui ni mume wa 10 labda. Huyu mwacha, huyu mwacha, huyu mwacha. Mpaka lini utaacha? Uwezi mpaka mahuraini. Basi inshallah na haya yametosha. Tuomba Mwenyezi Mungu atujalie na alladhina sami'u qawla fattabi'u ahsana wallahu rasuluhu a'lam. Inshallah ndugu yetu Habib Said Hussein.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'd. Kwa hakika maneno aliyozungumza ndugu yangu mkubwa wangu mtoto wa shekhe langu Sahib Maqam Said Jafar yametosha na kuzidi. Sihitajiki nitie maneno, nitakuwa na haribu ile ladha tuliyopata, lakini kwa kuwa ameniamrisha, basi kwa amri yake nitasema moja tu, aridhike tu kwamba ameniamrisha na nimefuata amri. Lakini lao si amri, basi ilikuwa yake ametutosha, alikuwa tufanyie dua tumalize. Lakini kwa amri yake inshallah, hii ni moja nikiseme iwe nimetekeleza amri ya mkubwa wangu, na hii ndio itakanavyo. Mtume asema laisa minna man la yarham saghirana wa yuqiru kabirana, si katika umati wangu yule ambaye mkubwa hatomsikitikia mdogo wake na mdogo hatomheshimu mkubwa wake. Yeye ni mkubwa wangu kwa umri, ni mkubwa wangu kwa ilmu, ni mtoto wa shekhe langu, amenisikitikia mimi mdogo wake akanipa nafasi, na mimi ni wajibu ni mheshimu mkubwa wangu kwa kunipa nafasi hii, niitumie kidogo. Siku moja mke alikaa na mumewe, akamwambia mume wake, mume wangu, mimi na wewe tutakwenda peponi. Mume akashangaa, vipi? Akamwambia, nakwambia hakika sibahatishi, mimi na wewe tutakwenda peponi. Mume akamwambia, inshallah kheri, lakini kivipi? Akamwambia, naam, mimi nitakwenda peponi kwa sababu ya subra. Mwenyezi Mungu asema innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, wale wenye kusubiri watapata ujira bila hesabu. Mimi nitakwenda peponi kwa sababu ya subra, na wewe mume wangu utakwenda peponi kwa sababu ya kushukuru. Wala in shakartum la azidanakum, wallahi mkinishukuru nitawazidishia. Sasa wewe utakwenda peponi kwa sababu ya kushukuru. Kisha Mtume asema ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu khair, ajabu jambo la mu'min lake, jambo lake lolote ni khair. In asabathu sarra shakara fakana khair lahu, akipata la kumfurahisha hushukuru na ikawa kule kushukuru ni khairi kwake. Wa in asabathu dharra sabara fakana khair lahu, na akipata la kumdhuru husubiri ikawa kule kusubiri ni khairi kwake. Sasa mume wangu, kwa hadithi hii ya Mtume, ukipata furaha ukashukuru ni kheri kwako, ukipata la msiba ukasubiri ni kheri kwako. Kwa hivyo mimi na wewe tuna peponi. Mume akamwambia sijakataa, lakini hebu kuwa muwazi, nieleze nifahamu, sijafahamu. Akamwambia basi ngoja nikufahamishe. Akamwambia nifahamishe. Akamwambia wewe kila ukikaa ukinitizama mimi washukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu amekujalia umepata mke mzuri, mzuri wa tabia, mzuri wa umbo, mzuri wa sura, mzuri wa kila kitu, wa upishi, wa uandazi, wa kila jambo, kila sifa uzuri umeipata kwangu. Alhamdulillah. Nyumba yako naisafisha, naiweka safi, mtu akija furahika, wewe mwenyewe furahika, na wageni akija furahika kwa usafi uliokuwa. Chakula alhamdulillah, napika chakula kizuri, wafurahika.
Mavazi navaa mavazi mazuri wafurahika, kila kitu wafurahika kwangu. Kwa kule kushukuru kwako ndio itakuwa sababu ya kuingia peponi, kwa sababu washukuru umepata mwanamke mzuri kama mimi. Na mimi nitaingia peponi kwa sababu ya subra yangu. Kivipi? Akaambia nasubiri, hakuna, nimepata mume mkorofi. Wewe ni mkorofi sana mwanangu, jeuri, kali, bakhili, kila sifa mbaya unazo wewe, lakini nasubiri, fanyeje? Mume wangu ndio jaala nilojaliwa na Mola wangu, fanye nini? Sina namna ila kusubiri. Kwa kule kusubiri kwangu ndo nitaingia peponi. Ule mume akamtizama, ambia bibi, nimekuelewa. Ukuwa na yakini twenda peponi, ulikuwa tafuta namna kuniambia huu korofi wangu. Umechoka kila siku na kufokea, kila siku na kupiga, kila siku na kunyima, wataka hela kufanya hivi sikupi. Sasa umechoka na hii tabia yangu, watafuta njia gani? Utaniambia ukaona njia mwanzo unipeleke peponi. Ukinitia peponi nitafurahika, eh? Kisha utapata kusema lako. Ulikuwa una lako usema ukweli, si peponi. Akaambia hata hivyo si uongo. Nitakwambia vipi sasa wewe ni mkorofi, utakubali? Si utanipiga? Siku zote wanipiga, sijakwambia mkorofi. Sasa si ndio utazidi? Lakini nimekupeleka peponi, umeona raha, nimepata na mimi angalau kutoa pumzi leo kidogo mume wangu. Nasubiri mfanyeje? Ndio jaala ndio jaliwa, mfanye nini? Basi isiwe ni sifa kama hini. Waume tuwe makarimu kama tulivyoambiwa, tusiwe ni wenye kuwafanya wake zetu wasubiri waingie peponi kwa sababu ya kusubiri ukorofi wetu. Tuwe makarimu ili waweze kuingia peponi kwa furaha na wao, kama sisi tuingie furaha kwa kupata mke mzuri, na mke naye aingie peponi kwa furaha kushukuru amepata mume mzuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi.